Yaani Mungu alitafuta namna ya kuniepusha hapo nisiwepo kwenye ile ndege. Bwana asifiwe. Nikajikuta ni miongoni mwa wale waliosalimika, lakini tayari nilishawekewa booking ya tiketi ya asubuhi. Haleluya. Nikawa najiuliza, hivi mimi kuogelea sijui, ningeweza kwenye maji kweli? Nilikuwa naondoka, pengine leo tusingekuwa wote.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu tuko pamoja.
Amina.
Na kwenye ile ndege tulikuwa tuwe mimi, tuwe Boni Mwaitege, tuwe na kakaangu tunayefuatana ule mchungaji Niko, yeye alikuwa na safari ya kwenda Bukoba, ndege moja. Sasa imagine kungekuwaje? Kwa kila napokutana na hili tukio ninatamani kumtukana shetani matusi ya nguoni. Shetani ni mjinga sana. Sasa ni mangapi Mungu amekuepusha barabarani?
Amen.
Amekuepusha na magonjwa. Nikiwa nakuja Tanzania hapa tu juzi, naambiwa jirani yako tunapakana nyumba yake na zinapakana. Anaenda bafuni ameteleza amekufa. Sasa mimi na wewe ni nani? Kesho natamani uje kwa hasira. Na kesho ndio sehemu ya kuvuka mpaka na kuweka agano na Mungu. Utatembea vipi na Mungu 2023? Sema amen. Tukiwaga hapo wasifanyagi masiala kwa sababu ninajua wachawi wana madhabahu zao na wanaziheshimu. Lakini na sisi walokole tuna madhabahu zetu. Hatutakiwi kuichukulia poa hii madhabahu. Ukiichukulia poa mwakani utavuka, lakini unaweza usimalize. Ninatamani tuonane 2024 tena. Sema amen.
Amen.
Ni mtu mmoja tu mwenye akili atanielewa ninachoongea hapa. Siongei kukutia moyo, lakini natamani kukuona 2023. Tuvuke pamoja. Tupige injili tena. Njoo kesho tuwatukane wachawi, shetani na mama mkwe wake. Alafu turudi tuvuke mwaka. Sema amen. Barikiwe na Jehova.